Wa masuala ya kiuhamiaji. Wanapopita wa raia wanaopita njia wa kutokea maeneo mengine, maeneo mengi wakazi wetu wanakuwa na taarifa, lakini watu wakishapita baadaye wakikamatwa, raia wanaanza kukiri kwamba tuliwaona hawa watu, tulishangaa wiki hii kulikuwa na watu wengi sana wanazagaazagaa hapa. Tuwe mbele ya matukio ili tuweze kudhibiti uhalifu kabla hujatokea. Mwaka 2018 kauli mbiu yetu ya kiusalama na raia wetu wote iwe zuia uhalifu kabla hujatokea, kwa sababu uhalifu ukishatokea mwingine unaacha alama isiyofutika. Mathalani haya ninayosemea ya kimashambulio ya raia wasio na hatia, ya visasi, ya ugomvi unaofikia kudhuru maisha, kudhuru mali. Kauli mbiu iwe zuia uhalifu kabla haujatokea. Na tutazuiaje? Sisi kama serikali, sisi kama wizara, hilo ndio jukumu tulilopewa tangu Rais amefungua bunge kwenye hotuba yake na kwenye matukio tofauti tofauti. Maelekezo ni kuzuia uhalifu kabla haujatokea. Wananchi wafanye kazi zao wakiwa katika nchi iliyo salama, huku na mali zao zikiwa salama. Kazi yenu ninyi ndugu zangu ambao nimewaita ni kuendelea kufikisha rai hii, na nitakapozunguka maeneo tofauti tofauti, hii ndio itakuwa hamasa. Watu waache mazoea ya amani ile tuliyokuwa tumeishiba sana. Katikati yetu wameshaanza kutokea wenye mioyo ya kikatili, wenye mawazo ya kikatili, ya kinyama, ambao wana uwezo wa kufanya vitu vya kinyama vya aina hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa uhamiaji kulikuwepo na matukio mengi ya ukamatwaji wa wapitaji haramu, wahamiaji haramu. Raia wote popote pale alipo, kila mmoja awe na wivu, awe na uzalendo kwa nchi yake. Aone kwamba mhalifu anapataje nafasi kupita kwenye nchi yangu. Aone hilo kwamba hilo ni jukumu lake. Tuwe mbele ya matukio, tuzuie uhalifu kabla haujatokea. Kwa maana hiyo, popote pale Mtanzania alipo, akiona ishara, akiona mtu, akiona kwa hisia, akiona kwa mazingira, anaona huyo mtu haelekei elekei na mazingira ya pale, tutoe taarifa ili tuwe mbele ya tukio. Lakini pia tuwafichue na wale wanaofanya shughuli hizo, kwa sababu uhalifu wote unapotokea lazima una mwezeshaji aliyefanya hivyo. Wapitaji hao wamekuwa wakiwezeshwa na Watanzania wenzetu, na wengine wanasema si wanapita tu, kwani kuna madhara gani? Rai yangu ni kuwaambia madhara yake ni makubwa sana. Madhara ya kwanza, nchi yetu inavutia kuliko nchi nyingi sana hapa Afrika. Inaweza ikawa inaongoza kabisa kwa kuvutia. Ina fursa nyingi kuliko nchi nyingi hapa ukanda huu, na inaweza ikawa inaongoza. Tunapowaruhusu watu na kuingia na tukadhani wanapita tu, si wote wanapita. Lakini pia masuala ya kiusalama yanakuwa kwenye hatarishi kubwa zaidi kama watu wataingia bila sisi kujua na wanapita bila sisi kujua, na hatujui kama walipita wote ama wengine walibaki. Hatari za aina hiyo ndizo ambazo zinasababisha tuseme kila raia ajue kwamba tunatakiwa kuwa mbele ya matukio kabla hayajatokea. Lakini si hiyo tu, upitaji wao kwenye nchi yetu umekuwa ukichafua sana nchi yetu. Kuna wanaoelewa jambo hilo wakifafanuliwa, lakini kuna wasioelewa. Ndio maana utasikia katika baadhi ya vipindi maeneo mengi unasikia nchi yetu mili inaokotwa, mili inaokotwa, mili inaokotwa. Lakini kwa kiwango kikubwa jambo hili limekuwa likihusisha ubebaji wa watu kwa njia hizo zilizo haramu. Watu wanabebwa kwenye gari isiyo na hewa hata kidogo. Watu wanabebwa kama magunia ya mahindi. Watu wanabebwa kama biskuti ziko kwenye boksi. Watu wanabebwa kama kalamu ziko kwenye boksi. Wanakosa hewa. Wakifa wale wabebaji wanatafuta njia za kuwaficha wasionekane. Kwa wengine wanawatupa kwenye maji ili wasionekane, wengine wanawatupa. Wengine tuliwaokota 80 wakiwa Hawajitambui kwenye mbuga ya wanyama kule. Kama unaweza ukaokota 80 hawajitambui, wapongeze polisi na magereza wakapata kazi ya kuwatengenezea uji mwepesi ili wapate fahamu. Kama 80 walikuwa hawajitambui, wangapi ambao walishapoteza maisha? Unaweza ukaona wakishapotezea maisha nchini kwetu, tunaanza kupata kazi ya kuelezea. Siku moja nilisema tumewaokota hao watu, tumewaokota wengine 80 walikuwa hawajitambui, walikuwa hawana fahamu mpaka wametengenezewa uji mwepesi. Kuna mmoja akasema, sasa kama hawakuwa raia kwa nini mliwaua? Yaani yeye kwenye hisia yake akadhani sisi ndo tumewaua. Kumbe wabebaji wake ndo wamewabeba kwenye mazingira mabaya, wengine wamepoteza maisha, wengine wamepoteza fahamu katika mazingira hayo. Kwa hiyo mbali na masuala ya kiusalama, mbali na masuala ya kutokutambua wanaenda wapi, lakini pia hawa wabebaji wanawabeba watu katika mazingira yaliyo kinyume na haki za binadamu, na wanapopoteza maisha wanawatupa, wakishawatupa ina tarnish image, inatengeneza hofu, inatengeneza taharuki kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kila Mtanzania tushirikiane kuwa mbele ya matukio haya ili tudhibiti uhalifu, na tumeweka hatua kali. Akitokea mtu alimewabeba hao watu, ataingia moja kwa moja kwenye kosa hilo. Akitokea mtu ametumia chombo chake cha usafiri kuwabeba hao watu, tutakitaifisha moja kwa moja. Kama akibeba hao watu, kile chombo tutakitaifisha, yeye atafika kwenye mkono wa sheria. Lakini pia tukipata awe mwajiriwa ama raia wa kawaida anayewasaidia hao watu, naye atafika kwenye mkono wa sheria. Kwa rai yangu kwetu sisi wanahabari na kwa raia wengine, tuwe mbele ya matukio. Mwaka 2018, zuia uhalifu kabla haujatokea.